Wetu kwa Bwana. Wajibu wetu kwa Bwana. Sema wajibu wetu kwa Bwana. Wajibu wetu kwa Bwana. Wajibu ni hali ya jambo la lazima ambalo linakuhusu. Ni hali ya jambo la lazima linalokuhusu wewe. Ile ndiyo wajibu. Lakini ukumbuke kwenye wajibu kuna majukumu. Wajibu kuna majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Joshua. Tusome Yoshua 24 mstari ule wa 16. Mlisema mna Biblia, naomba mmoja asome. 24:16. Joshua 24:16 tu.
Joshua 24:16 nitasoma. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yoshua ameachiwa kazi na Musa. Kuachiwa majukumu ni wajibu ndani ya majukumu. Anaambiwa hivi, hapo mnapokwenda kuifikia katika nchi ambayo mmeahidiwa, walioahidiwa baba zenu, kwamba mmetolewa kwenye nchi ya utumwa, sasa mnakwenda kwenye nchi ya neema. Neema maana yake ni hali ya amani ambayo hakuna msukosuko wa namna yoyote, ambayo hakuna kitu chochote cha kuumiza. Amani ya kutosha. Wanatoka katika nchi ya utumwa. Walikuwa wanakula kwa mijeledi, walikuwa wanalala kwa foleni, walikuwa wanafanya kazi kubwa, wameteswa na wakalia machozi mengi. Sasa Mungu akatoa wajibu wake kwa ajili ya mateso na vilio vya wana wa Israeli. Wajibu wa Mungu kaingilia kwamba hawa watu kilio chao kimefika kwangu. Akampa Musa majukumu, nenda na kutuma. Jukumu lako ni kusema yale niliyokutuma. Jukumu lako ni kusema yale niliyokutuma kwa Farao. Alipofika akatimiza jukumu, jukumu likageuka kuwa wajibu. Wajibu ni utekelezaji usiokuwa na mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu ni utekelezaji usiokuwa na mbadala, maana pale kwenye majukumu ni kitu kimeingia kwenye mfumo wa mpango ambao unategemea utekelezaji, na utekelezaji ndio wajibu. Farao akaanza kwenye wajibu. Wajibu wake awaachie watu waende kwenye nchi yao. Wajibu wake asiendelee kuwatesa watu. Moyoni mwake Mungu anasema alifanya roho ya Farao kuwa ngumu, si kwa sababu nyingine, ili Mungu ajiinulie utukufu saa itakayofika ya kuondoka wana wa Israeli, iwe historia ya kizazi hata kizazi. Mungu atusaidie kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwenye mstari huu tuliousoma, wana wa Israeli wanaambiwa na Joshua, kwa kuwa mmetolewa kwenye nchi ya utumwa, sasa tumefika kwenye nchi ya neema. Ni wajibu wenu kutumikia miungu walioitumikia baba zenu, ama ni wajibu wenu kumtumikia Mungu aliyewatoa utumwani?
Hivi kutoka kwenye utumwa si raha sana? Kutoka kwenye magonjwa yaliyoshindikana, kutoka kwenye misiba ya kila siku na kila leo. Unapoamka asubuhi wewe una uchungu mpaka linachwea. Unapoamka mwaka hadi mwaka wewe ni mtu wa kufikiria hasara. Ile hali ni utumwa, maana huna amani ya kutosha moyoni mwako. Maana kila ukigeuka, kila pande kuu nne za dunia kuna shida tupu zimejaa. Pale ni hali ya utumwa. Basi Yoshua akasema, mimi kama kweli ni Mungu wa Ibrahimu aliyetuahidi kwamba nchi hii ni ya kwetu na tumefika, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile kauli ni kauli na iliyopo kwenye dhamira ya mtumishi wa Mungu. Na akasema, kwa kuwa mimi nami ni mtumishi badala ya Joshua, sitaacha kuweka alama yoyote kwenye kusanyiko hili kwa siku ya leo, kwa sababu ndio tunaenda kuigawana Kanaani. Akawakusanya wana wa Israeli, yeye akawa katikati ya kundi kuweka alama kwa ajili ya ukumbusho. Akasimamisha jiwe kubwa, akasema hili jiwe litanena kwamba ni kweli tutamtumikia. Wewe una alama gani? Mbona Mungu amekusogelea na kukupigania kila dakika? Wewe una alama gani moyoni mwako? Ni kipi kinakushuhudia kwamba wewe ni rafiki wa Mungu kama Joshua alivyokuwa rafiki wa Mungu? Wajibu wako ni nini? Kwenye familia wajibu hakuna, bali wajibu ni kubeba jembe na kwenda shamba, bali wajibu ni kwenda dukani na kufanya biashara. Lakini kwa Mungu una wajibu gani kwa Mungu? Maana hayo mengine yote mtazidishiwa, si ndio? Si tunasoma hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Utafuteni kwanza na mengine hayo mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini hivyo. Neno la leo linatutia moyo. Neno la leo linatukumbusha kama umepungukiwa kutambua wajibu wako kwa Mungu aliyekuumba, rejea, kaa, tulia, tafakari ndani ya moyo wako peke yako na Mungu wako, peke yako. Joshua akasema mimi na nyumba yangu. Hajasema mimi na nyumba zenu. Akasema mimi na nyumba nitamtumikia Bwana. Maamuzi yenye kumkaribia Mungu, Mungu huwa karibu zaidi kwenye maamuzi kuliko maneno.
Hallelujah. Amen. Amen.
Mungu yuko karibu zaidi kwenye nia ya moyo wako kuliko maneno. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ni kielelezo tu, lakini kinachokuwa cha thamani ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnanishangaa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnanishangaa? Maamuzi yako. Nasimama hapo. Maamuzi yako ni nini na Mungu wako aliyekuweka hai? Tunaonyeshwa mambo makubwa. Wapo wenye shida mbalimbali. Hapa tumepata ushuhuda, ndugu yetu amepata ajali. Fikiria kwa muda ule aliokuwa amelazwa na matumaini yamefutika. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kumkaribia Mungu unashindwa kwa sababu ya kiburi cha uzima. Unashindwa kumkaribia Mungu kwa Yawezekana umeshikilia kitu ambacho kinaweza kikatoweka kwa muda wa dakika moja. Alama yako iliyo njema yenye nia ndani ya moyo wako, Mungu anaisimamia. Mungu husimama kwenye nia njema. Nia njema ni hali ile ya kweli ya kuthubutu pasipo kuwa na kigeugeu. Yuda akawa tofauti. Tena ni kwa ajabu kubwa sana. Hata kama ingetokea kwa ulimwengu wa leo, nadhani jopo la wasomi na watu wenye vyeo wangemuita Yuda wamjadili. Yuda, kwa nini umekuwa na kigeugeu cha haraka namna hii? Kwa sababu alikuwa hayupo kwenye habari ya wajibu wa kweli. Wengine tumeegeshea imani zetu, tumeegeshea. Ukisikia unamwacha Yesu, unamwambia kaa hapo, nitakurudia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sipo. Sipo. Mtu mmoja alikuwa anatoa mfano siku moja. Watu wanasali wametulia kama hivi. Huo mfano sijui kama ni wa kweli, lakini mimi nauelezea ni mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja majambazi wakafunga mlango, funga madirisha, wana bunduki zao pale, moja pale, moja huku, shika mapanga. Wakasema yeyote ambaye anasema Yesu ni Bwana aje hapa, tuanze na yeye. Atatoka mtu, panga lipo hapa na ameandaliwa mtu wa kukata shingo. Bwana, akija mtu hapa usimcheleweshe, piga shingo, tupa mwili kule na kichwa kule. Anayekuwa yuko tayari kusema Yesu ni Bwana aje hapa. Kanisa mpo? Imagine imetokea sasa hivi naongea hapa, itakuwa sawa? Basi walichomoka watu wawili tu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja watu wawili, kasimama. Hawa wengine basi hawakumkubali Yesu. Hawa waliomkubali Yesu, basi majambazi wakasema, ninyi mliomkubali Yesu mbarikiwe na muendelee na safari yenu ya kwenda mbinguni. Ninyi ambao mmetupa majibu, sisi tulikuwa sio majambazi, tulikuja kwa ajili ya mtihani. Kwa hiyo hapo mlipo mbingu hamtaiona, sisi ni mashahidi wenu. Hao wakaondoka. Kanisa mpo? Mungu akitoa jaribu sasa hivi hapa tutashinda, tutashinda. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnaitikia, mnaelewa jaribu au hamuelewi jaribu? Mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisimame kwenye somo kwamba wajibu wa maisha ya mwanadamu ni kumtumikia Mungu kwa unyofu wa moyo. Hapo ndipo kuna chemichemi za uzima. Hapo ndipo kuna chemichemi za mafanikio. Kama una maadui wengi, atakaye kupigania wewe ni Mungu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema hivi, kwa ajili ya visasi, kwa ajili ya kupigana, wewe usipigane, mimi nipo kwa ajili ya maadui wako. Kazi yako ni kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewaombea majirani leo kabla ya kuja kanisani? Ibada zinaanzia nyumbani. Tusidanganyane, ibada zinaanzia nyumbani. Nani kabla ya kufungua mlango anakuja kanisani, Mungu mbariki jirani, awe na neema, awe na magari mengi, mbariki awe na amani na uzima kuliko mimi. Ipo. Ipo. Alafu niwaambie, La kuwa na aibu kama msharika kusahau wajibu wake. Kuna mambo yanafanyika ya aibu. Siku moja mimi niko kwenye kituo cha umisionari. Mimi ni misionari jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni misionari. Mimi nahudumia mahali popote. Ndio maana baba askofu inafika mahali tunashindwa kuelewana na watu wenye taasisi. Kanisa hili ambalo nimekuja nalo hapa, nimewapa ushirikiano mpaka mahali walipo.
Amen.
Mchungaji ananiambia, baba, hapa nimekosa njia. Nikamwambia kaa tulia. Pita hapa, pita hapa mwanangu, hii ni kazi ya Mungu, itabarikiwa. Na kweli namshukuru, hajawahi kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa natafutwa na watendaji na mgambo. Wa kwanza akamatwa nani? Mchungaji. Wa pili mwinjilisti Daudi. Tuko kwenye mkutano wa Injili. Basi mimi nikamwonyezea, nikamwambia unatafutwa na mgambo. Nikamwambia hivi, wangapi? Nikamwambia wako wawili. Nikamwambia waambie waje watano. Wawili hawatoshi, waje. Huyu ana ujasiri gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikushuhudie, ukiwa hujui wajibu wako, Mungu hatakupa ufahamu. Maana pale wakati najibu, Mungu alikuwa amenipa ufahamu. Hapa ni 0 by 0, endeleeni kumtukuza Mungu na watu wabarikiwe. Na mkutano wa Injili ukawa kubwa. Na mpaka sasa kanisa hili lina historia kuliko makanisa mengine pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusimama vizuri kwenye wajibu, ni kuwa mwaminifu kwenye wito, ukafanya yale yaliyo mazuri yaagizayo Bwana, na wewe utafunguliwa hata yale ambayo hukuyaomba yanakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimalize na jambo la mwisho. Tukishakuwa katikati ya wajibu, Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwema. Anapotutimizia haja ya maombi yetu, anapotimiza haja ya vilio vyetu, akijibu vizuri, tutenge muda wa kumshukuru Mungu. Tutenge muda kwa unyenyekevu kabisa, kwa kuwa Mungu ametuondolea vita, nchi yetu ina amani, watoto wetu wanasoma vizuri, hakuna purukushani ya aina yoyote, magonjwa hakuna. Tutenge muda wa kumshukuru Mungu.
Amen, amen, amen.
Mtu asiye na shukurani ni mkosi. Mtu asiye na shukurani ni mkosi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja Wanyiramba hapa. Wanyiramba hamna. Mnyiramba hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tabia ya wamisionari mnafahamu ninyi huko. Wale ambao walikuwa wanaeneza Disney kwa upande wa miaka ya nyuma walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajitolea, hasa ni wenzetu kutoka Amerika, Ujerumani na wapi. Si ndio jamani? Sasa siku moja mama moja anatembea kwa safari ya miguu, amechoka sana. Jua limewaka, ana mtoto mgongoni huku ana mzigo mkubwa kichwani. Kwenye safari yake wakati anatembea, amekwenda mwendo wa masaa 3 na bado safari inamkabili ni ya mbali. Anahuzunika moyoni mwake, je, jamani, hivi ningepata usafiri wa kunifikisha nitamshukuru Mungu sana. Wakati moyoni mwake akisema hayo, akasikia mlio wa gari inakuja nyuma. Alipogeuka hivi akaona gari ya padri mmoja anaenda kwake. Akaisimamisha gari. Na wamisionari si walikuwa wapole? Si walikuwa wako kwenye wajibu? Hakuna misionari aliyekuwa mchoyo. Hakuna misionari ambaye hakubeba maisha ya watu. Maana wale watu tuwashukuru kwa sababu wametufundisha habari njema na ndio tunatembea nayo sasa.
Na sisi tufanye hivyo hivyo, vizazi vinavyokuja viendelee kumuona Mungu. Umewekwa kwenye wajibu wa kuwa kielelezo, vizazi vilivyoko nyuma yako wamuone Mungu wao. Haujawekwa bure duniani, haujawekwa bure. Mungu anakusudi na wewe. Basi ngoja uone baadaye ilivyo kutoka. Vile vile misionari wa watu akasimamisha gari, shusha mzigo wa mama kwa heshima, pokea mtoto wake vizuri, akamshusha. Akarudi kwenye gari kwa kuwa wamekwisha kuagana, lakini moyoni misionari ameweka kitu, ameweka mtihani aone kama huyu mama ataushinda. Alipoingia kwenye gari ya kuondoka mapema, akamwangalia mama, akachukua mzigo wake, akaanza kabeba mtoto, akachukua mzigo wake akaweka kichwani, akaangalia uelekeo wa njia ya kwenda nyumbani kwake, akaanza hatua 5 6 ya kwenda nyumbani, si amefika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtihani ulikuwa ni mmoja tu, kusema asante. Alishindwa. Neno la asante hakulitamka. Basi padri akaona kwa sababu huyu mtu hajafundishwa kusema asante, itabidi nichukue wajibu wa kumfundisha ili aelewe maana ya kusaidiwa, alafu moyoni mwake awe na ufahamu wa kuonyesha kwamba ameshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwita mama, njoo. Karudi. Ingia kwenye gari, kaingiza mzigo wake na mtoto wake, akageuza gari alikomchukulia. Kaambia haya, teremka. Nini? Mimi nimesema shuka. Akateremka. Kaambia basi bye, mimi nakuacha. Akaanza kulia machozi. Padri akaondoa gari hatua kadhaa, akamrudia. Akamwambia, umegundua nini? Asema nimegundua umenirudisha kuliko nichukulia. Hakuna jingine. Akasema mbona nimeona umenirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu. Ufahamu. Wewe hata Mungu akikupa neema na baraka nyingi, zile baraka zitageuka kuwa laana kwako kwa sababu huna ufahamu wa rohoni. Wangapi tumenenewa baraka na Mungu, lakini tunapopata kwa asilimia kidogo neema ile inageuka kuwa laana kwako. Mungu atusaidie kuelewa. Ninapofundisha hivi ujitambue kwamba wewe sio mtu wa kukosa baraka na sio kwamba huna baraka. Baraka unazo, lakini unazitumia vibaya. Na kwa zile baraka watu wanalaaniwa, wanapigwa nazo. Kwani Kaini hakupewa baraka? Kaini na Habili wakapewa baraka wote wawili. Mmoja kwenye ufahamu wake akawa ni mtu asiyejitambua. Anaambiwa jaribu liko mlangoni, jitahidi ulishinde. Mbona umenuna? Eti amenuna kwa sababu mwenzake ana matokeo mazuri na yeye pia nayo amekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule mama akaambiwa jifunze basi kusema asante. Akasema hilo tu. Asante. Sasa ndio amesema asante, nimesema. Anapandishwa kwenye gari tena anaimba asante mpaka safari imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani walipompokea akiitwa Mwajuma, asante. Rehema, asante. Akaelewa asante ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tujifunze kwa makini, sio kwa kupitia juu juu. Tuzame kwenye nia ya Mungu kwetu ni nini, ili katika hilo tubarikiwe zaidi na zaidi. Maana tukitambua nia ya Mungu tukawa watendaji, baraka zitakuja nyingi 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 mno. Bwana Watoto wetu watasoma, magonjwa yanayotusumbua yatakimbia, maadui waliopo Mungu atawashinda. Wao wanatembea kwenye neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nihitimishe na hili. Pale ulipojitahidi ukamtumikia Mungu sawa sawa, endelea. Endelea kwa kadri unavyowezeshwa na Mungu. Usimwangalie mwanadamu, mwangalie Mungu. Na kwenye Ukristo wetu, shida tulionayo washarika na watu wa makanisani, tunaangalia kubebeana mizigo, tunaangaliana kubebeana tabia. Fulani ni msemaji wa kwaya, nisipoenenda sawasawa na yeye nitakosea. Baba Askofu, kuna matatizo mengi sana kwenye makundi ndani ya kwaya, hata kwenye makanisa. Mimi ni mwinjilisti wa mahali mahali, nimeona changamoto zipo nyingi sana. Nilienda mahali nikakuta kwaya na kwaya zinapambana kwa sababu kwaya moja imeimba imepigiwa vigelegele vingi na makofi mengi. Wa upande wa pili wakasema, si unaona wanafiki hawa, eti wanapiga makofi na kushangilia wamekuwa wanafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifanya hivyo tutaua huduma. Tukifanya hivyo tutaua karama za Mungu ndani ya kanisa. Tukifanya vizuri tupongezane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi moja na kundi jingine tushikamane, tumtafute Yesu. Tusitafute mambo yaliyomo madogo madogo, yatatusababisha hatutamuona Mungu. Unakuja kanisani umejaa hasira, unaimba, unaambiwa imba solo leo. Kwani ninyi mnashindwa kuimba? Si mnaona neema imekuwa shida? Toa sadaka, sitoe mchungaji yale. Unafikiri hauna? Anayo. Mawazo yake yamemwelekeza kwamba nikitoa sadaka watu wanaenda. Ndio hilo lililomaliza Kaini. Kaini na Habili walijaribiwa kwenye matoleo, hakuna kitu kingine kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimame, kila mmoja amtafute Mungu na kumwombea mwenzake. Kwenye familia zetu tumwite Mungu atusaidie. Familia zetu zikae vizuri na amani ya Mungu itawale na kanisa la Mungu likae vizuri, hatimaye watu wamfurahie Bwana siku zote. Mungu na alibariki neno lake.